Okay, kuna watu wanajiuliza kwamba utajuaje sauti ya Roho Mtakatifu na utajuaje sauti ya malaika, okay? Okay, kwa uzoefu ambao Mungu amenipitisha, nataka nikwambie sauti ya Roho Mtakatifu ni sauti ambayo ni mara nyingi ni ya ndani. Unajua kuna watu wanasubiria kwa masikio yao au kwa macho yao ili waone. Umenielewa eh? Lakini ukweli ni kwamba Roho Mtakatifu hahitaji uwe umefumbua macho au umetega masikio ili umsikie, kwa sababu anatumia macho ya ndani. Roho Mtakatifu anachofanya huwa moja kwa moja anazungumza na roho yako, alafu roho ndio inatoa signal kwenye nafsi na sometimes ita respond mpaka kwenye mwili, okay? So mara nyingi Roho Mtakatifu anasema kwa ndani, either yawe maono, iwe ni sauti kwa mtu wa ndani, okay? Malaika mara nyingi sana, okay? Nitumia neno mara nyingi, utaisikia sauti hasa hasa, unaweza ukaisikia kama imetoka nyuma yako na inakuwa kama sauti ya mtu kabisa na unaisikia nje. Yes. Imewahi kunitokea pia hii. Okay? Kuna siku nilikuwa naomba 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 naomba, narudia kitu kile kile, alafu nikasikia sauti kwa nyuma. Sio mimi, ukifuatilia wengi, watumishi wengi utawasikia wanakuambia kitu kama hicho. So hiyo ni alama ya nani? Ya malaika. Hasa malaika ambao umepewa na Mungu, mara nyingi wanaongea kutoka nyuma yako. Si umenielewa mpaka hapo? Achana na malaika ambaye atatokea mbele yako labda afanze kuongea na wewe, inakuwa tofauti. By the way, malaika hata kama akitokea mbele yako, anaweza akawa anaongea na wewe na uoni mdomo ukicheza. Maana yake roho, spirit zinazungumza. Okay? Yes, lazima ujue hicho na kitakusaidia sana. Malaika anaweza kuwa mbali sana na akiongea, by the way, sauti yake huwezi kuisikia kwa sababu ya umbali, lakini akiongea mnasikia na mnawasiliana vizuri kabisa. Okay? Why? Malaika ni roho na wewe mwanadamu ni roho pia. Sijui kama umenielewa. Nadhani nimejibu swali la na tofauti hizi mbili ambazo mara nyingi sana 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 zinachanganya watu.